Shule ya sekondari ya wasichana Zanaki kupitia klabu zao za wanafunzi, iko klabu ya UN ambayo inaitwa UN Club, Roots and Shoots Club na klabu nyingine inaitwa FEMA. Wao wamefanya vizuri katika mradi wa tuzo za uwezo uliokuwa ukiendeshwa na shirika la Great Hope. Mradi huo ulishirikisha shule zaidi ya 20 ambapo 9 zilifanya vizuri na 3 zimefanya vizuri zaidi, zikiongozwa na shule ya wasichana hiyo ya Zanaki. Kwa ufafanuzi zaidi juu ya tuzo hizi zilizotolewa na mradi huo, hapa studio yupo mwanafunzi wa shule ya sekondari Zanaki, Thekla Schulte, ambaye yeye atatueleza zaidi kuhusiana na hizi tuzo. Thekla, karibu sana hapa studio.
Asante sana.
Tueleze kuhusiana na tuzo hizi.
Kwa kweli katika kuhusiana na hili tuzo, nashukuru Mungu tumeweza kufanikiwa kupata trophy ambayo ni golden trophy. Ni kwamba wanafunzi mbalimbali tulitakiwa tushiriki katika swala zima la kuonesha vipaji vyetu na uwezo wetu katika kusaidia jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo kama sisi wanafunzi wa shule ya Zanaki tulifikiria tukasema tukarabati zahanati yetu. Kwamba unaweza ukawa ni mgonjwa lakini ukaingia sehemu ya kwenda kulala ukawa mgonjwa zaidi. Kwa hiyo tukasema tukarabati, tupake rangi, tukanunua magodoro mapya, kapeti mpya ya chini pamoja na kapeti ya mezani. And hilo ni swala ambalo kwa kweli hata walimu wetu wenyewe walisema haiwezekani kufanya kitu kama hichi, yani it's just something ambacho yani amazing hivyo.
Amazing. Ndio.
Lakini namshukuru Mungu tuweza kufanya na kufanikiwa, tukawa shule ya kwanza katika shule ambazo ziliweza kujitoa katika kufanya hiyo
Miradi ya kusaidia jamii. Mlipata pesa hizi?
Pesa tulipata kwa njia mbalimbali, kwamba ile fomu wakati tumeipewa tuliambiwa sharti la kwanza kwamba tutengeneze wenyewe hela. Kwa hiyo tukatengeneza talent show, kwamba kulikuwa kuna modeling, watu mbalimbali wali participate. Bahati nzuri ni kwamba Zanaki kuna msichana mmoja anapenda sana masuala ya design. Kwa hiyo akatengeneza vitenge kwa ajili ya wanafunzi. Pia tukapata singers, watu wengi waliimba. Kwa kila mwanafunzi alikuwa anachangia shilingi 200 ili kuona hiyo talent. Tukaona pia hii hela haitawezi kutosha, kwa hiyo tukatengeneza form za uchangishaji. Kwamba tukawaambia nia na dhumuni wanafunzi wenzetu ni kwa nini tunafanya hichi kitu, na tukawapatia form. Tukachanga na tunamshukuru Mungu pia tukafanikiwa.
Hili zoezi limekujenga vipi wewe na wenzako pia?
Kwangu mimi na kundi letu na wanafunzi wote kiujumla, imeweza kutuonyesha kwamba kama wanafunzi tuna sehemu ya kufanya katika jamii. Ya kwamba ile nafasi ndogo ambayo tunaweza tukawa nayo, tukijitoa katika jamii tunaweza kufanya mabadiliko. Pia imeweza kuonesha vipaji mbalimbali, umuhimu wa kuwa na umoja na mshikamano hasa hasa kwa wanafunzi.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo vikubwa uliweza kupata.
Ndiyo.
Umesema mkutengeneza zahanati. Zahanati hii ni zahanati ya shule au ni zahanati ipi ambayo nyinyi?
Ni zahanati ya shule.
Ya shule pale pale.
Ehe.
Kulikuwa haina carpet.
Haikuwa na carpet. Alafu toka itengenezwe nadhani wale wazungu waliotengenezaga hawakuwahi kutengeneza tena.
Wazungu miaka hiyo tena. Okay.
Yes.
Sawa. Sasa katika mashindano mlishindanishwa vipi? Kwamba siku hiyo mliitwa wote shule tofauti tofauti walifanya project zao wakaangalia ipi imewin, au mliambiwa tu nyinyi ndio washindi?
Tuliitwa shule zote na ni shule ambazo ziliparticipate zilikuwa ni shule 12 ambao tukaitwa kwa pamoja. Bahati nzuri kwa na wageni fulani hivi tukafanyia surprise.
Wakina nani?
Tulikuwa tuna Millard Ayo na Idris Sultan.
Mlifurahi eh? Nani anachekesha zaidi? Millard, Idris?
Idris anachekesha a lot, lakini Millard pia is very wise.
Millard aliishia tu washikaji zangu wa nguvu, washikaji zangu wa nguvu, mwanzo mwisho, au aliongea zaidi?
Aliongea and
Aha. Nimeambia pia kuna
Wasiwasi hamkumwalika?
hapana.
mimi hata mjui ni nani maskini.
Wasiwasi ndo huyu. Wasiwasi nakwambia hujulikani.
Umeona?
Mimi nakwambia wasiwasi hujulikani kila siku nakwambia wasiwasi.
Hii ya leo. Hii ya leo kali.
Mambo yote unaofanya hujulikani.
No, unajua kitu kimoja, let me tell you. Kwa huyu kuto kunifahamu mimi, I'm not surprised. Kwa sababu huyu wakati yuko darasani kama saizi mimi ndo nakuwa kazini. Umeona?
Okay.
Kwa mimi watu wanaonifahamu zaidi ni wale watu ambao kama saizi wako kwenye kazi tofauti tofauti.
Wako benki benki.
Bank bank. Maandazi hapa na mtwa. Anyway, kikubwa uko kidato cha ngapi sasa hivi?
Niko kidato cha 6.
Unamaliza lini?
Mwakani mwezi wa 5.
Mipango baada ya kumaliza?
Volunteering activities.
Aha, chuo hapana.
Chuo nitaenda.
Aha. Bora kwa sasa hivi kenda chuo. Maana juzi kuna mtu kasema amaliza chuo Na miaka yake.
Miaka yake hailingani na chuo alichomaliza. Nini unaona ni changamoto kubwa ambayo inawakabili watoto wa kike haswa wakati huu kuelekea kutoka shule za sekondari kuelekea elimu ya juu?
Changamoto kubwa ambayo mimi nimeiona kwa sasa ni wao wenyewe kwanza kuto kujielewa kwa nafasi yao. Kwamba kama mwanafunzi au kama ni mtoto wa kike unatakiwa ujue ni kitu gani unafanya na kitu gani unataka. Ukishajua hivyo then na uhakika hata kama ni changamoto gani inaweza kuja mbele yako, unaweza ukasema kitu gani nakitaka na kitu gani sikitaki. Kwa hiyo I believe ni wao wenyewe tu kujielewa ndio changamoto kubwa ambayo iliyokuwepo sasa hivi.
Na msimamo.
Na muda unatupa mkono. Na najua unataka kukimbia uendelee na mambo yako mengine, masomo na vitu vingine. Lakini sasa nyie baada ya kupata tuzo hii, ni kipi ambacho kingine mnataka kukifanya sasa?
Baada ya kupata tuzo hili, kitu ambacho nilikuwa nikifikiria pamoja na wenzangu ni kwamba tusifanye kwa vile tumepata tuzo tu, ila tuendelee kufanya vitu vingine hata kama bila kuwa na competition, lakini tunaweza tukajitolea tukafanya kitu fulani na kitu fulani.
Sawa.
Kwa hiyo tumepanga kwamba hii iwe ni changamoto na yani iwe ni mwanzo tu wa kufanya mabadiliko katika jamii, ya kwamba hatutoishia hapa, tutafanya vitu vingine ambapo kwa nafasi yetu tunahisi tunaweza kufanya.
Ni grupu ya watu wangapi hii?
Hii ni group ya watu 16.
16. Wape hongera zao sana.
Sawa sawa.
Asante.
Kwa Kijerumani unasemaje bye bye?
Bye bye. Tschüss.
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 Na.
Unawaambia nani sasa hivi?
Tschüss. Yaani nimemuuliza.
Hatujafunga kipindi bado.
Yeye si ndio namwambia yeye kwa Kijerumani.
Uwe uchelewe kwenda nao sahihi.
Choose, choose, choose,
Tschüss.
Choose.
choose, choose.
Tschüss.
Choose.
Choose, choose. Mimi naitwa Wasiwasi Mabulambo. Huyu hapa anaitwa Thekla
Schulte.
Schulte. Alafu kusema bye bye ni hey, mtaharibu sasa hivi.
Sasa.
Kwa hiyo tuende mapumziko, turejee mpaka nataka kutoa neno hapa toba.